Wakati mwingi wazazi tumekosea. Unakuta mzazi anamwongelesha mtoto maneno ambayo hajajaa upendo kabisa. Unajiuliza, huyu mtoto, huyu mama amemzaa huyu mtoto katika tumbo lake? Maana ukiangalia hata Mungu hatuongeleshi katika maneno ya hasira. Hatupi adhabu kulingana na makosa yetu. Tena ukisoma Biblia inakwambia vizuri kabisa, anapotubariki hatuangalii kama tuna hatia, anatubariki tu. Na cha kwanza cha baraka ambacho tunacho ni pumzi ya uhai. Hivyo basi, kwa kukumbuka hilo, ewe mzazi, ewe baba na mama, hakikisha unapomwongelesha mtoto wako maneno yajayo upendo. Kumwongelesha mtoto maneno ya kumkandamiza ni kumuumiza. Unaumiza hisia zake, unaanza kumweka vidonda kwenye hisia zake. Vile vidonda vinatengeneza tabia. Vile vidonda vinamuumiza na kumtengeneza kuwa mtu ambaye hana maana. Ataanza kuwa mtu ambaye ni very protective. Ataanza kuwa na tabia fulani ambapo ukija kukutana naye mtu mzima utajua kwamba huyu utotoni huyu kuna shida. Jenga maneno mazuri kwa watoto, wasifie, wape maneno ya kutia nguvu. Na Biblia inatuambia maneno huumba. Katika maneno tunayoongea ndiko sala zetu zilipo. Unaweza mama ukamwongea neno la baraka kwa mtoto, ukaongea neno la laana. Hivyo tujae maneno na mazungumzo ambayo ni very positive kwa watoto. Hata kama amefanya makosa, unamwambia kwa namna gani? Wewe una akili kweli? Mimi wewe linaweza likanitoka. Hivyo nasikia roho inafanya sharp.